Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Msichana anayefanya kazi ya kupeleka vyakula sio tu ametengeneza maisha mazuri kwa ajili yake, lakini pia amepata mapenzi na azma ya maisha kutokana na kazi yake. Sasa nakuletea hadithi kuhusu msichana anayepeleka vyakula hapa China.
Wakati sikukuu ya Spring inapokaribia, Liao Zemeng anapokea maagizo zaidi na zaidi katika majukwaa ya kuuza chakula mtandaoni kila siku. Aidha, katika mitaa yenye shughuli nyingi ama katika maeneo mazuri yaliyojaa watalii, daima anaonekana akiwa na pilika. Kupanda na kushuka miteremko mikali na barabara zilizopinda na kupanda ngazi moja baada ya nyingine, vyote ni vya lazima kwa Liao kila siku. Miaka 3 iliyopita, Liao aliondoka maskani yake katika wilaya ya Hechuan, Chongqing na kwenda mji kutafuta kazi. Kwa mshangao wake, aligundua kuwa msambazaji wa vyakula anaweza kutengeneza pesa nyingi alimrasi yuko tayari kufanya kazi kwa bidii. Mara nyingi Liao anapata yuan 3 mpaka 5 kwa agizo moja, na wakati mwingine anapata zaidi ya yuan 10 akipeleka maagizo mara zaidi ya 40 kwa siku. Kuendesha pikipiki kwa kilomita 60 na kutembea karibu hatua 20,000 ni mpangilio wa kila siku wa Liao. Kinachostaajabisha zaidi kwa Liao ni kwamba kazi hiyo imemwezesha kuwa na uhusiano. Katika mkahawa mdogo anapokwenda mara kwa mara, Cai ambaye pia anatoka maskani yale alivutiwa na uchangamfu wake, na wawili hao wakaangukia katika mapenzi. Msichana huyo ni jasiri kama alivyo na matarajio mazuri. Msimu wa joto mwaka jana, moto wa msituni uliodumu kwa siku kadhaa huko Chongqing uliwapa wasiwasi watu wengi. Wasambazaji wengi wa vifurushi mjini humo walikwenda milimani kusaidia kusafisha vifaa vya kuzima moto. Chini ya mlima, watu wengi wenye nia ya kujitolea walikusanyika na Xiao Liao alikuwa mmoja wao. Mwezi Novemba mwaka jana, wakati vizuizi vya kusafiri viliwekwa katika mji huo kutokana na changamoto kubwa iliyotokana na janga la COVID-19, uwezo wa usambazaji wa vyakula ulipungua na usambazaji wa mahitaji ya kila siku kwa watu wengi uliathirika. Liao ambaye alikuwa anakaa nyumbani aliamua kufanya jambo. Wakati wa siku 10 za kuzuiwa kutoka nje, alikimbia tangu asubuhi mpaka usiku, akipeleka mboga, dawa na mahitaji mengine. Wakati mwaka mpya wa jadi wa Kichina unakaribia, Cai amemwandalia mpenzi wake Liao kinga ya magoti kutokana na baridi sana wakati wa majira ya baridi. Liao amesema, usambazaji wa chakula umeniletea mpenzi na marafiki, na nimepata pesa na kufurahia mandhari wakati nafanya kazi yangu. Pia nimeweza kushuhudia mambo mengi mazuri. Ni hisia nzuri kutegemewa na wengine. Yaani nimegundua thamani yangu mwenyewe.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.